Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu tusaidie.
Ana miaka miwili. Miaka Hapa hapa tena Zawiyani.
Miwili.
Mtoto wa Sharifu, Sharifu kanitelekezea mtoto.
Yaani alikuja hapa hapa.
Hapa hapa Zawiyani. Nikamwambia dada, wallahi ninalokuambia la kweli. Nikamwambia dada, naomba nikuulize. Mpaka mtoto mimba miezi 9, huyu leo mtoto ana miaka 2. Miaka yote uko wapi? Analishwa na nani? Basi yule mama nimemnyoshia kidole tu. Shekhe, hivi ninavyokuambia, mama kawa chizi, anajisaidia haja yake na Naila.
Na alikuja akiwa mzima kabisa.
Kija mzima.
Du.
Sisi ni masharifu. Mawalii wa Allah sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokuwa unasema sema na mimi mtu nikimbai, mtu ukiwa na mtu wa kusema sema kuropokwa, huwa siteki muda na wewe. Mimi si invest katika hiyo. Siani mimi na siamini kwamba ukinisema utanipunguzia au utaniongezea. Just mimi sasa hivi na fight nikafanye dua, nikafanye United States. Nikafanye dua Uingereza. Sasa hivi hapa niko napambana nikaweke kongamano pale katika ardhi ya Saudia, Madina pale alipozikwa Mtume. Twende pale tuweke muhadhara pale. Na fight nikafanya muhadhara Oman. Ya, ndizo kwa sababu yani, si, yani niwaze watu wa kuwatibia, niwaze madawa haya, niwaze kadha, niwaze kuwaza na wewe.
Haiwezekani.
Just you are wasting your time.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyu ni Sheikh Sharif Firdausi, na wengi mlitamani kulijua hilo kwa sababu mmeshakutana nayo sana mitandaoni. Na Sheikh amejaribu kuliweka sawa na ametolea mfano hapa. Kuna mtu alikuja ana mtoto zaidi ya miaka 2, amekuja na akajaribu kumuuliza kipindi chote hicho alikuwa wapi. Sasa haya ndo mambo jamani, msichukulie mambo ya mtandaoni mkaona kama ni kweli.
Na hilo pia kaka yangu Kiblataini, usema kuja bwana kwangu.
Naam, ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia uwasisitize au tuwaulize. Wewe unahisi mimi namkataa mtoto kwa lipi? Kwamba mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufanya dhambi?
Sio wa kwanza.
Haya, mimi ndo yani ndo itakuwa vipi? Kwamba nichasema nina mke ndo nitakuja hiyo miaka 75 yule jini wangu nataka kumuoa, kwamba natakataa kwamba usinioe. Yani kwamba haiwezi, yani kwamba tunamkata mtoto hatuna uwezo wa kumlisha. Si tunalisha majini, tunakwambia majini tunayalisha, majini tunayatuma. Sasa iki mtu huyo mtu anayelisha majini ni mwenzako.
Sio mwenzako.
Kwa hiyo tunashindwa nini kumlisha mama mtu au mama mtoto? Mtoto kila siku anatumia shilingi ngapi? Mama unataka shilingi ngapi? Just kwamba na mimi sikuwa na kusemwa shekhe ndiyo baraka.
Kweli.
Ndugu yangu Kiblataini, ukijiona wewe upo katika pahala fulani hujasemwa, basi just kwa nini usisemwe dada yangu? Dada yangu lazima hapo mtaani uzungumziwe kwamba wewe hiyo pashmina, hiyo abaya uliyovaa siku ya Idi umeongwa. Dada yangu unanitizama, mama yangu unanitizama, kijana mwenzangu unanitizama, my brothers and my sisters, ili uamini kwamba umefanya vizuri lazima usemwe. Wewe dada yangu, kwa nini uitwe? Lazima uitwe malaya. Ukiona unaitwa malaya, mzinifu, mzinzi, mshenzi, wewe umekubalika. Chizi, nielewe vizuri, chizi hachukiwi. Ukijiona wewe unachukiwa, ukijiona wewe unachukiwa, wewe uko timamu.
Wewe uko timamu, mchizi achukiwi. Yani na kusudia kukwambia kwamba wewe ambaye una desturi ya kuwadhalilisha watu, ya kuwasema watu, huwapunguzii lolote, huongezei lolote, ila wewe kwenye kumchafua mtu ndio sasa unampandisha daraja, ndio sasa yani kwa sababu yeye katumia wewe hujui ukafanya nini mpaka nimekuwa hivi. Yes, mimi sikuwa hivi Sheikh.
Ndio.
Ndio maana kuna watu wana haki mwambia mtoto yule mwache bwana yupo katika nafasi ile.
Awe vile.
Sababu sisi hatukuibuka from nowhere. Just tumeaso mpaka tumefikia age kama hii.
Ni kweli.
Tunategemewa na jamii. Kama hivi nimesema kila mmoja ataingia pale Kiblateni, Sharifu anasema vipi? Sharifu leo ameongea vipi? Kwa hiyo ukijiona unazungumziwa ujue umekubalika.
Na ujue una kitu cha kuzungumzia.
Una kitu shekhe, kama una kitu huwezi kuzungumziwa. Kwa hiyo huyu si mmoja ikiwa amezungumziwa Bwana Mtume Muhammad.
Wewe na.
Tena hiyo mimi kwangu ni yani kuzungumziwa kwangu mimi ni faradhi, si sunna, lazima nizungumziwe. Yani lazima nizungumziwe, niitwe majina yote. Sababu wewe hauna neno jipya ambalo utakalonambia ulitaka nishtua. Una tusi gani? Eti ndugu yangu. Wewe una tusi gani ambalo utanitukana mimi ukasema labda umenikomoa? Una sifa gani mbaya wewe utakayonipaka mimi, au matope gani utakayonipaka mimi mpaka ikafikia pahala watu wa kuamini kwamba kweli hukuwaona wangapi walioandaa khutba? Kuna bwana mmoja aliwahi kuniandalia khutba za kunishusha, nikamwambia we, mimi ni Sharifu, ukirudia tena, ukirudia tena. Mlimsikia? Sisi ni masharifu, tukisema mimi niko karibu sana na Allah, nikisema na Allah Sheikh ananisikia. Mimi nikisema upopoke macho Sheikh unapopoka macho. Nikisema uioni kesho, wallahi uioni kesho. Nikisema mvua inyeshe inanyesha. Nikisema mvua isinyeshe hainyeshi. Mimi ninaweza kumwambia Allah mvua inyeshe hapa Kongowe, uende Kariakoo usikute mvua. Huo uwezo ninao. Ndio maana mimi ninapoandaa shughuli zangu huwa namwambia Mungu mvua isimame. So wewe unaandaa shughuli, mvua inanyesha mpaka inataka unaandaa sijui tamasha sijui la nini, mvua inanyesha mpaka inataka kuwaua watu. Mvua gani namna hiyo?
Hii hatari.
Ukijiona wewe shekhe hauna hata dua ya kuzuia mvua, we bado. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja kasida yuko pale Zanzibar anaitwa Ukhti Yasmina. Huyu kipenzi changu anasema hujahitimu kusoma rejea te. Shekhe, hata dua ya kuzuia mvua huna. Allah na watu wake wakitaka wao, Allah anataka. Mimi unikosee shekhe nikupeleke polisi kufanya nini? Mimi si mwamba Sharifu.
Tunamalizana.
Nikisema kesho uioni, wallahi uioni. Shekhe sitani. Nasema haya kwa kujiamini. Nikisema kesho utoboi, shekhe utoboi. Nikisema jambo fulani shekhe linakuwa. Nikikunyoshia kidole hivi. Hiki kidole changu hiki unaona? Naweza nikakunyoshia kidole nikasema ni kuna maneno nikiyasema mara 60 kichwa kikakuuma, jioni tukakuzika.
Do.
Ndo miamba.
Na Sheikh Sharifu umekuwa jasiri sana katika mambo haya. Nini haswa sifa? Kwa sababu ukiwa katika hadhara za maulidi, hadhara za kidini, umekuwa unajiita wewe ni mume wa wachawi. Huu ujasiri unaotoa wapi haswa?
Okay, najiita mume wa wachawi na upata ujasiri huu kwa sababu just kitu ambayo package power energy niliyokuwa nayo ni just kwamba ni yenyewe, si ya kutengeneza, si ya kutafuta shekhe.
Yaani una uhakika.
Kuna watu wana nguvu za kutafuta.
Ndio.
Hii ni kitu ambacho kiroho, kispiritual, ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Nimezaliwa.
Nimezaliwa nacho.
Mara ya mwisho mimi mama alinihadisia, ananiambia mwanangu wewe, Ramadhani ilikuwa Arusha kwa mama. Mimi mama yangu yupo katika ardhi ya Arusha pale.
Okay.
Ndo mama yangu yupo pale. Kwa hiyo akaniambia mwanangu wewe ulikuwa hii nafasi uliyokuwa nayo ni kitu ambacho ulizaliwa nacho. Kanambia mwanangu, nakumbuka wakati umezaliwa nilikuwa ukisikia adhana unalia sana kwenda msikitini, bado uko mdogo. Wallahi wabillahi, wallahi wabillahi, hili ni jambo ambalo aliniambia mama yangu.
Unahitaji kwenda msikitini.
Ilikuwa nikisikia adhana, umenielewa vizuri? Nikisikia adhana ile Allahu akbar Allahu akbar, naambia mama nilikuwa nalia sana mpaka siku moja nilitaka kudondoka kwenye shimo la msingi.
Sasa kwa ajili ya kwenda msikitini.
Kwa Kwamba yani hii ni nguvu original kabisa ambayo niko nayo. Na hii nguvu niliyokuwa nayo, kuna baadhi ya watu walijaribu kukifanya ninachokifanya, shekhe, walipotea. Shekhe, uchawi wachawi wapo, usimame mbele ya meki. Hebu wewe kama unafikiri kwamba sisi tunafanya ghushi, hebu kamata meki, tafuta online kama hizi Kiblateni, hebu tangaza hadharani kwamba mimi ni mume wa wachawi, wachawi wote wake zangu, wachawi wote washenzi, wachawi wote mimi naitwa fulani, njoo mnirogeni na chama, hebu wekeni uchawi, hamna mwanga yoyote, yani wanga wote mimi ndiyo dume lao.
Wanakufuta pasta.
Chapo. Mimi shekhe, nimeenda baadhi ya vijiji ambavyo huruhusiwi kuwasema wachawi. Nimekwenda Tanga mimi Handeni, nimekwenda Pemba, nimefika mpaka kisiwa cha Kojani shekhe. Hapa Zanzibar hapa nimefika mpaka kisiwa cha Tumbatu.
Hakuna kukugusa.
Nimefika Mtwara huko Masasi, nimefika Kisiju. Nimeenda sehemu ambazo yani ukisema swala la uchawi wewe, yani uchawi wao wamenunua uchawi ghali. Kuna watu nimewakamata na uchawi, mtu ana uchawi wa mabilioni, lakini kachukua uchawi wake papo. Mpaka leo hii shekhe, wa hao wachawi wanajadili vikao shekhe. Nishawahi kupata moja ya changamoto shekhe ambayo nakuhalisia na shia na wewe, sitoisahau shekhe. Unaona miguu yangu hii miguu yangu shekhe, huu mguu wangu sikutakiwa kuwa nao.
Do.
Huu mguu wa kulia huu. Huu mguu shekhe, niliwahi kumtibu mama mmoja. Baada ya kumtibu basi usiku wanga wakanifuata. Wewe huyu umemtibu, tutadili na wewe. Kweli asubuhi nikaamka mguu umevimba, nikasema wake zangu wamenionyesha kweli. Basi nikaenda hospitali moja pale, nakumbuka ilikuwa ni sehemu moja mpakani mwa Uganda inaitwa Mtukura. Nikaenda nikamwambia mguu wako inabidi ukatwe.
Ilibidi ukatwe.
Wallahi ni kitu ambacho sitokisahau.
Do.
Mpaka leo alama shekhe ipo namna hii, mkizumu mtaona hapa shekhe, hapa unapoona hapa, hapa goti hili lilivimba likajaa usaha shekhe.
Ndio.
Mimi najaribiwa sana, wanga wanatamani leo kesho Sharif Firdaus afe kwa vyovyote shekhe. Mpaka hawa Freemason baada ya kujua nguvu shekhe niliyokuwa nayo, Freemason wamenifuata zaidi ya mara 7. Naambia wewe hebu sema tukupe nini uingie kwenye chama. Ndio baadhi leo kuna baadhi ya watu wanakuambia Sharif bwana umeingia Freemason. Eti ukishafanya hivi ndio umeingia Freemason. Freemason ni ghari Sheikh. Freemason iko toka utawala wa Allah Suleimani. Mimi Freemason nakumbuka wakati wananifuata walikuja na magari takriban 7. Siku ya kwanza waambia tunataka kuonana Sharifu, nikawafukuza. Siku yake ya pili wakaniambia bwana njoo kubali wito, kataa maneno. Tukaenda kukutana moja ya hoteli kubwa sana hapa Dar es Salaam. Tulipofika ambia Sharifu kadha wa kadha, nataka tukwambie kadha wa kadha, wewe uingie kwenye chama, nataka tukufungulie jambo fulani, ukishaingia pale tutakuongezea nguvu. Nikasema hiyo nguvu mnayoniongezea mnaniongezea nyie kama nyie, lakini nguvu niliyokuwa nayo mimi ni nguvu kutoka kwa Rabbul Izzatu Salam, ni nguvu, ni energy ambayo nimepewa na Allah Jalla fi'ula ya kuwaponyesha watu, ya kuwatamkia watu kheri, neema, baraka, wakazipata shekhe. Kuna watu ambao tayari vifo vyao vilikuwa vishakuwa, mimi nikawaombea dua nikawa sababu. Kuna watu walikuwa hawana uzazi kabisa, walipokuja kwangu wamepata faraja ya uzazi. Mimi nina watu ambao wamefaidika kupitia kwangu mimi shekhe.
Lakini Sheikh Sharifu, umezungumzia masuala ya Freemason na tumeona upo karibu sana na Chief Godlove.
Ndio.
Watu wengi hawamuelewi na baadhi ya ishara wanadai kuwa kama yeye ni Freemason, na wewe ni mtu wa karibu sana.
Ndio.
Na umesema walikuja Freemason wakikutaka wakuongezee power na wewe ukawakatalia, lakini ukaribu wako na Chief Godlove, na Godlove inaonekana ni kama mtu ambaye ana viashiria vya Freemason.
Ndio.
Hili kwako wewe unawezaje kuliweka sawa?
Tunawaambia nyie ambao mnasema Freemason ni jambo rahisi, kama ni rahisi ingieni. Freemason is not simple shekhe. Na wengi sana wanajua kwamba hasa vijana wanakalilishwa kwamba ukishaingia Freemason unapewa pesa. Freemason hawatoi pesa. Freemason, narudia, Freemason hawatoi pesa. Ila wanakupa connection, wanakupa mipango ya kupata nini?
Pata pesa.
Ya kupata pesa. Yule Chief God, mimi siamini, sitaki kuamini kwamba ni Freemason.
Ndiyo.
Ni Freemason, sio Freemason hainihusu. Mimi yule ni rafiki yangu.
Ndiyo.
Na sio huyo tu, mimi nina marafiki wengi sana, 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 sana.
Wengi. Tumeona mpaka viongozi wa serikali.
Sana, sana. Kwa hiyo just kwamba hii ni kuimanisha kwamba ninachokifanya ni kitu ambacho watu wanakipokea. Lao ingekuwa wakipokea kisinge alikuwa na watu.
Utaendelea tu wewe kusema sema. Kwa hiyo Freemason hii bwana ina majambo mazito sana. Nikamwambia mimi hii Freemason ni very very simple. Mimi shekhe nimeenda mpaka ujinini. Kule ujinini kule kwa majini shekhe nimekaa zaidi ya mwaka mmoja shekhe.
Kwa kutumia njia gani? Maana majini shehe hatuwaoni, lakini nyie wenye vipawa pengine mnaweza.
Majini unaposema tuwaoni, sema mimi siwaoni.
Mimi ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye namna alivyo, Allah humruzuku amtakaye. Leo kuna mtu anaweza kushangaa, we Sharifu umeendaje ujinini?
Ndio, hata mimi nashangaa.
Huo ushamba bwana wewe. Acha ushamba. Sharifu majini acha ushamba. Kwani unafikiri majini ni nini? Napokuambia mimi nimeenda ujinini naimaanisha nimekwenda kule kabisa. Ujinini nimekaa zaidi ya mwaka mmoja.
No.
Nikawa natafuta Sharifu yuko wapi, Sharifu natafuta mpaka maji makuko wapi, watu watafuta Sharifu yuko wapi, Sharifu yuko wapi. Niko ujinini Sheikh, kuna vitu nakabidhiwa 1 2 3, tunataka wewe uwe kadha. Mpaka wakaniambia iwana unabidi uoe mwanamke wa kijini, na hilo sharti nikalikubali.
Ambaye uko naye sasa hivi.
Kwa hiyo ikitafika muda tutakwambieni.
Inshallah. Wapenzi watazamaji, tunatamani kujua mengi lakini muda unatutupa mkono, na Sheikh Sharifu akitupendeza tutaifanya episode ya pili. Sheikh Sharifu, tumekula muda wako mwingi sana na wewe una shughuli nyingi, tunaona kuna watu wanakusubiri huko ofisini ukawafanyie tiba. Umekuwa ukaribu na Sheikh Mazinge, ukaribu wenu ulianzaje?
Mwenyezi Mungu kwanza, unapomsema Sheikh Mazinge muombe na dua. Sheikh Mazinge ni katika mlezi huyo, mlezi wetu. Sheikh Mazinge mimi hata ukitizama katika picture mbalimbali niko naye hapa.
Naona background. Ndio.
Sheikh Mazinge ni mtu ambaye huyu mimi ni mlezi wangu, mpaka baadhi ya watu wakawafikiri ni baba yangu mzazi wa kunizaa. Sheikh Mazinge mimi si baba yangu wa kunizaa, ila ni mlezi wangu ambaye ananijua, niko naye muda mrefu sana.
Ndio.
Niko naye muda mrefu sana. Na wengi wanajua kwamba Sharif Firdausi huyu itakuwa labda ni mtoto wa Mazinge wa mke labda mwingine labda hivi.
Sio.
Sio, Sheikh Mazinge mimi ni baba yangu mlezi.
Ndio.
Katika watu walionilea katika sisi Sheikh, mimi katika jambo ambalo nashare na wewe sikuwahi kusema pahala hili hasa kwenye public. Sheikh, mimi sikupata bahati hasa ya kulelewa na wazazi. Katika moja ya historia zangu mimi nimepata sana kulelewa na masayidi hawa mawali, naenda kwa shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, kulelewa na watu shekhe, mpaka tunafika hapa ni nguvu za Allah jalla fi'ala.
Mawali.
Sisi unajua watu wa tarika tunaamini sana katika dua, labda malezi sijui ya mjomba sijui nani. Ndio maana niliwahi kusema pahala kwamba ukimuona mtu aongei na mzazi, mtu anakuambia mimi sina muamala mzuri na mzazi wangu, mwingine akakufikia pahala akakwambia mimi siongei na ndugu, usije ukamwombea laana.
Ndio.
Ho, wewe ongei na mzazi wako bwana nini? Subhanallah. Nataka nikwambie, ukimwona mtu aongei na mzazi, shekhe muombee dua.
Kuna namna.
Wallahi hii kiblataini ichukue. Usije ukamwona mtu huyo mtu aongei na mzazi. Leo kuna watu hawasemi na wazazi, wapo hawapo?
Wapo wengi.
Leo kuna mtu ukimwambia habari za ndugu atakusikia ndugu wa kwanza mimi. Usije ukaniuliza shekhe,
Sana anakwambia mimi usije ukanizika.
utakuwa umenitoa kwenye performance, hasa mimi ukiniambia habari za ndugu, sijui ba mdogo, sijui mjomba, sijui shangazi, sijui nani, sijui nani, sijui nani.
Ndio. Kwa nini?
Shekhe, mimi nikianza kuelezea hii story tomalizia. Ndio maana nikakwambia ukimwona mtu asemi na ndugu, asemi na mzazi, mwingine mpaka kabisa ana pesa lakini mzazi wake ampi, Usimwombee laana.
Ndio.
Najua watu wata comment sana hapo.
Hawajui background iko vipi.
Shekhe, huku nyuma ya pazia kuna makubwa.
Ndio.
Leo kuna baadhi ya watu shekhe, anguko lao limesababishwa na wazazi wao. Ni sikwambii ukavunje undugu. Hakuna kitu ambacho sikushauri wala mimi sifagilii kama ndugu. Mimi siamini kwenye ndugu. Ndugu, kuna ndugu wengine tunakusema Kiswahili kilichofahamika, wana roho ya kwa nini, roho ya kisokoro kwinyo, lakini pia wana subhanallah masinichi. Kuna ndugu wengine masinichi.
Na.
Yaani kwamba wewe ndugu yao umepata baada ya kuombea dua, wao ndio wanakuwa wa kwanza kukunyoshea vidole ndugu wao. Wengine wazazi Sheikh.
Ndio.
Lakini shehe, kuna baadhi ya mashehe wanasema ukitaka uwe na uwezo, uwe na mali, uwe na nini, uwaweke karibu ndugu.
Radhi.
Ili kwa upande wako.
Wallahi ndugu shekhe ni wabaya, si wote ndugu. Ndugu mimi binafsi sina hamna, sikwambii ndugu mtazamaji, manake kuna wengine wazee wakatakata vipande.
Ndio.
Ndugu shekhe wengi sana wana hawa, ukimwona nasisitiza shekhe, swala la ndugu liache. Mimi amenikuta shekhe,
Wengi masnichi ya mtaani.
ndugu wengi ni masnichi shekhe, tena mpaka mzazi wa ukuzaa shekhe anasikiliza maneno ya mjomba, ya mashangazi kuliko wewe mwanawe shekhe.
Do.
Ndugu, mtoto mmoja kijana amekwenda, yuko katika ardhi ya, ameniambia sijui yuko nchi gani, anafanya kazi, amemwacha mama yake kwenye maisha ya kupanga, baba yake alimwacha. Basi kila mwaka anafanya kazi, anaosha nguo za nini, anatuma pesa. Basi yule mama baada ya kupokea pesa anamwambia, mwanangu najenga ili tuwe na maisha ya kunini.
Ya kupanga.
Yule mama akachukua ile pesa akaenda kulitafuta bwana kule, kumtafuta kijana mnawaita vibenteni, mama analelewa na mtoto.
Do.
Hapa juzi kuna mama mmoja hapa, mimi zawiani kwangu nishawahi kumpata mama, yeye kawazaa watoto wanne, watoto wawili kawala kwa mdomo wake. Yuko ndani ya chama cha kichawi, sababu kuna familia za kichawi, baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi, mjomba. Ukioa kwenye familia hii shekhe, lazima upae. Ukiolewa kwenye familia, zipo familia za kichawi, mama huyu ni mchawi. Sasa sasa tiali sasa wachawi ishafika zamu, wanakwenda wanazila maiti za wenzake, imefika zamu ya kwake yeye,
Lazima utoe.
kawatoa. Namwambia mtoto anakuja pale amevimba hapa, mama yake ndo amemleta, amevimba. Nikamwambia, nilipofanya dua zangu nikagundua huu mkono ni wa mama.
Na amekuja na mama yake.
Mtoto alitaka chukua, mtoto aliamaki, mama kwa nini unanifanyia haya? Mama kwa nini unanifanyia haya? Mama mzazi shekhe, miezi 9 tumboni. Tuamini kwamba radhi za wazazi tuzipate. Ndugu tuwe mnao wao, siwafaidishe watu kwa cha ndugu, lakini ndugu wengine hamsaidiwi kwa sababu nyie ni masnichi. Wengine hatutaki kuwaona nyie ndugu masnichi, wengine mpaka wazazi.
Do.
We mzazi unaingia kwenye chama cha kichawi unawatoa watoto wako, hizo ni akili, ni matope.
Hatari.
We mzazi unauendekeza uchawi, unaendekeza masuala ya mila, masuala ya matambiko. Mmoja ya mzazi ameshirikiana na baba yake na mume wake, baba na mama wameshirikiana, wana binti yao. Baba akaenda kwa mganga kuchukua pesa ili apate utajiri. Mganga akamwambia inabidi ashiriki tendo la ndoa na mtoto wake siku 40. Mtoto akampanga mtoto wake, mama akampanga mtoto wake kwamba mwanangu we, ili tuwe kwenye umaskini tufanye swala hili. Mtoto kweli karidhia. Mtoto amefanywa muda wa siku, mtoto siku 40 hawezi kuzini kwa sababu ndo mara ya kwanza, first time anafanya tendo lile, likaja kumharibu. Wewe unafikiria mtoto huyu akija kujipata atakufikiria vipi? Sisi tunaamini mzazi akosei, tuamini hivyo. Mengine shekhe yanaumiza shekhe, na ukijiona mwanadamu uumii, wewe si mwanadamu shekhe. Hatukusudii sisi kuwasema wazazi, hatukusudii nafasi ya mzazi just ni mzazi, sababu yeye ni sababu ya sisi kuwepo kama hapa. Lakini kuna mambo lazima leo mashehe wengi wanawaambia watu undugu, radhi za mzazi. Haya mambo shekhe ni mada nyeti ambazo watu shekhe, watu wanaumia. Baba mmoja mwingine hapa amembaka mtoto wake shekhe, amemwingilia kinyume na maumbile. Alipobanwa na watu wa ustawi wa jamii, anamwambia nimeenda Kigoma, nimeambiwa ili nipate utajiri ni mzini mtoto wangu. Hivi huyu mtoto unafikiri akija kukua atakusaidia? Unamuaffect mtoto, unamharibu kisaikolojia. Wazazi jamani, wazazi, damu ni nzito kuliko maji. Wazazi, ukijiona wewe mzazi mtoto wako akusaidie, jiulize kwa nini asikusaidie? Kwa nini asikusaidie? Allahu akbar.
Wito wako sasa shehe, wewe ni kioo cha jamii na umekuwa unaonekana sana katika mazingira ya jamii, na utakachoongea wewe sasa inakuwa kama ni wito kwa wazazi wanaofanya mambo haya, wewe unawaambieje yani?
Mimi niwaambie tu wazazi, wewe umeenda kuzaa, umeenda unajua machungu ya mimba. Kwa nini unawasikiliza watu wanaokuletea maneno kuhusu mtoto wako? Kumbuka, mtu mbaya anapomchukia mwanao hawezi kunenea mazuri kwa mtoto wako. Mpaka wazazi wengine imefikia pahala shekhe, mmewapeleka watoto wenu Jela huko mmewafunga mpaka mmewasahau. Allahu Akbar. Kumbuka mzazi kwamba watakukataa watu wote, hawezi kukataa mtoto wako. Mama ni mama, baba ni baba. Mama ni mama, baba ni baba. Huyu mtoto wako leo mkiwa mnapandikizwa chuki na ndugu, kuna vitu vingine mnavifanya kama wazazi. Baba na mama, sijui mabifu yenu, mnakuja kuharibu kizazi shekhe. Mnakuja kuharibu kizazi shekhe. Mimi walishakuja ndugu wa baba yangu shekhe, nikawafukuza. Kwa sababu siwajui.
Baada ya kuwa ushajipata.
Nishajipata, nikamwambia tena nyi komeni sheni hapo hapo. Nikamwambia mkija siku nyingine nawatia mabushi. Wito wangu katika jamii kwamba wazazi, mtoto ni wa kwako, wewe unajua machungu. Hebu just pia wazazi tekini muda wa kukaa na watoto wenu. Wazazi wengi hamna muda wa kukaa na watoto wenu. Mwapeleka bibi alei mtoto anafuga mtoto. Mchukue mwanao sehemu ya faragha. Hebu mwambie mwanangu, hebu tushie mwanangu kuna jambo gani? Ndio mpaka leo watoto wanafanywa ukatili kwa sababu wazazi ampati muda kukaa na watoto wenu. Hebu tenga faragha na mtoto wako. Ushakaa faragha na mtoto wako wewe mzazi? Kila siku mwanao anazidi kupotea. Ushakaa naye kuangalia ni nini? Hii ni damu yako. Siri ya mtoto anaijua mama. Mama kabisa unajua huyu ni mwanangu, huyu mtoto si wa baba, mtoto wa mama. Unajua kabisa. Manake hawa wanaweza ukapewa mimba na huyu, anaweza kupewa mimba na wazi, kaambia mimba nimepewa na Maundu. Au Maundu amekupa mimba, kaambiwa nimepewa na bwana nani pale.
Mama anajua.
Mama anajua, mama wewe ndio unajua huyu mtoto. Ndio maana leo unakuta baadhi ya watoto mwingine ashajipata, anamsaidia sana baba anamwacha mama. Au mwingine anamsaidia mama, baba anamwacha. Wewe ndio umesababisha mzazi, umeyataka wewe. Sasa ili haya yasitokee ukikosea kwenye msingi. Ndio maana kila siku serikali inalia kuhusu maadili. Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania JMAT inalilia. BAKWATA inalilia. Mufti analilia. Serikali Daktari Mama Samia Suluhu Hassan analilia. Waziri wa nini wasala maadili haya analilia. Maadili kila siku naona watoto wanazidi kupotea, watoto wanafanywa ukatili, watoto wanabakwa na ndugu na mababu na majirani kwa sababu wewe hauna muda. Wazazi, tengeni muda kukaa na watoto wenu. Msipende kusikiliza maneno ya watu wa nje. Sema na mtoto wako. Unaambiwa mtoto wako kibaka, mvuta bangi, hebu kaa naye. Jana nimemfanyia mtoto mmoja dua, anaambia mimi lao asingelikuwa ni mama yangu kunileta hapa, mimi nisingeliacha bangi. Sharifu na kuthibitishia.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.